Naam, mpenzi wa spoti, sasa ni zamu yako. Makala 25 ya mashindano ya raga ya Safari Sevens yameratibiwa kuandaliwa baina ya tarehe 14 na 16 mwezi ujao katika uwanja wa RFUEA. Mashindano hayo ya kila mwaka ambayo yamerejeshwa katika uwanja huo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 2 yamevutia jumla ya timu 18.
Makala ya mwaka huu ya mashindano ya raga ya Safari Sevens yamepangiwa kuandaliwa katika uwanja wa RFUEA baina ya tarehe 14 na 16 mwezi ujao. Kenya itawakilishwa na timu ya Shujaa na Lionesses katika mashindano hayo ambayo yamevutia jumla ya timu 18 kutoka kote duniani.
Running from 1996, Safari Sevens has built a very great legacy. It's a very attractive product and creates an opportunity for players to really test themselves. And for the fans, it's both an opportunity to witness international class rugby, but also to enjoy the entertainment, to build the camaraderie, and just continue to celebrate life and what rugby has been for these countries.
Jumla ya timu 12 za wanaume na sita za wanawake pamoja na timu ya wachezaji wenye umri zaidi ya miaka 35 zitashiriki katika mashindano hayo ya siku 3. Kulingana na naibu mwenyekiti wa chama cha mchezo huo humu nchini, Moses Ndale, mashindano hayo yatarejeshwa kuandaliwa katika uwanja wa RFUEA kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2019.
We felt that it's good that we take rugby back to where we believe it belongs, because we believe it will be a good tournament for everybody who will come to watch the game. We want to wish and request all the fans to come in large numbers, to come and watch Shujaa, because believe me, among the 12 teams, Shujaa will be there, our homeboys, and also Morans. So for the men team, we believe the 10 slots, we are still working on it, and we'll be availing them now and then on that.
Huku msimu mpya wa msururu wa mashindano ya raga duniani ukitarajiwa kuanza tarehe 4 mwezi Novemba, timu ya taifa ya Shujaa inatarajiwa kuanza maandalizi ya kujiandaa kwa mashindano hayo mawili mwishoni mwa mwezi huu. Nikiripotia Darubini, ni mimi wako Eddie Makina.